Okay, tukiachana sasa na Hakimi na utalii na kazi nzuri ambayo Young Africans kwa kushirikiana na serikali mmeweza kufanya jambo kubwa. Huku kwa mashabiki ambao mimi ninao kutoka Kaliua, wakimwona rais wa Young Africans yuko mbugani huko, wanasema vipi dirisha hili la usajili, mbona hatuoni mikakati yoyote ikianza ya kuboresha kikosi? Pengine hili likoje, president wa Young Africans?
Swala la usajili ni swala ambalo kwa kweli huu ndo wakati wake na ndio kipindi muhimu kuliko chote cha watu kutuliza akili na kufanya kazi yao vizuri na kufanya usajili. Sisi kama Young Africans tunaendelea kufanya kazi hiyo, na wakati tunafanya hivyo tuna maeneo ambayo tulikuwa tunalazimika kuyaboresha kwenye kikosi chetu ili kuweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia wanayanga wawe tayari, kuanzia tarehe 1 tutaanza kuelezea kutoa taarifa za usajili wa wachezaji wetu wapya, lakini na wale ambao tumewaongezea mikataba na wale ambao pia tutawaacha katika msimu unaofuata. Kwa hiyo waelewe kabisa viongozi wao wako makini na kazi kubwa tumeshaifanya, karibu 99% kazi imekwisha. Sasa hivi tu ni tumeachia idara ya habari kutengeneza njia nzuri ya kutambulisha wachezaji hao.
Lakini kumekuwa na tetesi kwamba dirisha hili halitofungwa, lazima mumbomoe mtani. Hizi tetesi zina ukweli wowote?
Kwa kweli sina cha kuzungumza kwenye hicho. Niko hapa natazama nyati wanavyovuka hii mito ya
Katika hao nyati ambao wanavuka hapo, kuna mwamba wa nyati ambaye anavuka hapo mbugani.
Kwa kweli hapa ninachokiona ni view nzuri ya Mount Kilimanjaro, na muda mchache nitaelekea Zanzibar kwenye visiwa vya karafuu. Huko nitaenda kutumia siku kadhaa za kwenda kuijenga saikolojia ya klabu yetu kwa ajili ya kufanya mambo mazuri kuanzia tarehe 1. Oscar, wewe na watu mliokuja hapo umeanza uchochezi.
Kuna karafuu zozote za kutoka Lusaka wakati mwingine, kwa sababu ni majirani zetu na tuna share culture. Kuna karafuu zozote kutoka Lusaka ambazo umewahi kuzitumia Engineer Hersi?
Kwa kweli Zanzibar inasifiwa kwa karafuu ambayo naweza kusema ni best in the continent, na hapa anatoka Ibrahim Bacca ambayo yuko hapa, anatoka Mudathir Yahya, lakini kuhakikishie msimu ujao kuna surprise kubwa ya kijana anaitwa Shekhan.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Ni kuhakikishia kwamba atakuwa ni moto ambao wote tutakwenda kupigia makofi. Hii nataka nikuhakikishie kabisa.
Okay.
Mungu akijalia kijana huyu atakuwa ni mmoja katika viungo bora katika taifa letu, na jinsi anavyopigwa na technical staff yetu tuna expect Mungu akimjalia 2027 kwenye AFCON atakuwa ni mmoja katika wachezaji wa kutumainiwa kabisa kwenye taifa letu inshallah.
Na kama akimpata mtu kama mwamba hivi labda kuweza kummenta, anaweza akawa kijana bora zaidi.
Ukisema mwamba unamaanisha nini?
Ni kama mwamba wa kaskazini Joh Makini.
Sawa, Joh Makini. Sawa. Basi ukimtafuta Joh Makini,
Engineer.
Okay.
bwana Mwamba tafuta tuwe naye msimu ujao.
Hersi, kabla hujatoka, Edo anataka kuzungumza na wewe hapa.
Engineer.
Sawa. Edo.
Kwa nini siku ile ulivyofunga bao lako la kubahatisha ukaenda kutokea kule kwa mashabiki wakati hapa palikuwa karibu tu ukazunguka uwanja mzima?
Wewe ni kipimo cha watu wa hovyo. Kama kuna watu wanatafuta watu wa hovyo, basi wakipata Edo ni kipimo sahihi.
Bwana kafunga goli lake kaenda kutokea upande wa mashariki
Edo, nakushukuru sana, na wewe umekuwa ni inspiration kubwa, umekuwa inspiration kubwa kuhakikisha lile goli linatangazika.
akazunguka uwanja mzima.
Bana Hersi, sisi bana tunakushukuru sana.
Nakushukuru sana. Naam.
Tunakupongeza pia kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya wewe na taasisi yako kuweza kuitangaza nchi yetu, kumpata Hakimi kuja kwenye nchi yetu ni fahari kubwa. Nimeona foundation yake imetoa mchango mkubwa kwa vijana wetu huko kaskazini, ni jambo jema, na ukipata fursa kiukweli endelea kufanya hiki ambacho unakifanya. Asante sana.
Nashukuru sana Oscar pamoja na Edo, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru pia GSM Foundation katika mchango ambao umefanya leo. Wameweza pia kudonate vitanda 40 pamoja na magodoro kwa ajili ya shule hiyo. Kwa ni mchango mkubwa ambao huo ni sehemu ya klabu ya Young Africans Na mdhamini wetu wa GSM Foundation. Lakini mwisho, Edo, nakuomba mfikishie ujumbe Oscar, yeye anaposafiri kule kwenda kwa wazungu kule Marekani, hatujawahi kuona mtu mmoja ametoka kule kuja Tanzania kwenye ubalozi.
Yeah.
Kama yeye angekuwa balozi mzuri wa utalii, naamini watu wengi wangekuja kuitembelea Tanzania.
Mara nyingi anakuwa amelewa.
So tulibebe wote kwa pamoja.
Kiukweli na hili tuliweke tu wazi, mimi wazungu wangu wengi ni wazungu pori tu, ni ndugu zangu wa vitu vingine. Kwa hiyo ukifanya wewe health inatosha. Asante sana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.